Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, hususan katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Katika magazeti ya Jumatatu ya siku hii ya leo ya Desemba 18, habari mbalimbali zimejiri katika magazeti haya. Kwa hiyo ninakuomba kwa pamoja twende kwa pamoja hadi pale tutakapomaliza kipindi hiki uweze kufahamu nini kimejiri katika magazeti haya. Naanza kulikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, kuna habari ikisema vigogo walioanguka 2017 wapo wanaosubiri hatima zao, wengine nafasi zao zimeshajazwa. Mchechu ang'olewa siku 5 baada ya kuambiwa kuna watu wanavizia nafasi yake. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, ikipamba gazeti hili kwa siku hii ya leo na ikipamba habari picha hapa zikionyesha Felix Ngamlagosi wa EWURA, Felchesmi Mramba wa TANESCO pamoja na Nehemia Mchechu wa NHC ambao wameondolewa katika nafasi zao. Lissu amsubiri Ndugai kwa hamu ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, na habari nyingine ikisema waziri SMZ alalamika sukari ya Zanzibar kuzuiwa kuuzwa bara, TAKUKURU yatupa ushahidi wa Joshua Nassari na Lema. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, niliweke pembeni na natumai utakuwa umeliona hapo kama lilivyo katika ukurasa wa kwanza kwa siku hii ya leo. Gazeti la Nipashe ndilo linalofuata kwa sasa. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema ajira kufurika NSSF ikijitosa viwanda 10. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu. Natumai utaipata gazeti hili uweze kujua ni nini kinazungumzwa katika habari hii. Na vile vile kuna habari katika habari picha ikionesha wasamaria wema wakimsaidia mwendesha bodaboda yenye namba za usajili MC 307 BPG, jina halikupatikana, ambaye aligonga kwa nyuma Toyota RAV4 namba T 924 BPG kwenye eneo la kanisa kuu la Katoliki la Paulo wa Msalaba la Jimbo Kuu la Dodoma hiyo jana. Habari picha ambayo imepamba katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe kwa siku hii ya leo. Habari nyingine inasema polisi walivyoangukia kwa TAKUKURU rushwa ya Mchina. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Kina Zitto nao wajitoa kwa Nyalandu ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema dawa kuokoa mabilioni ya chaguzi ndogo yatajwa. Ni dawa gani hiyo? Unaweza kulipata gazeti hili la Nipashe uweze kufahamu uchaguzi huu mdogo wa majimbo matatu pamoja na kata sita ambao unaelekea katika maandalizi yake, na kwa sasa ikiwa katika hatua ya kutoa fomu na uteuzi wa nafasi hizo katika majimbo na kata mbalimbali. Hili ni gazeti la Nipashe niliweke pembeni katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Habari Leo, habari inapamba ikisema JPM Shein wapitishwa kamati kuu NEC CCM, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Kimbisa ajitosa uspika EALA, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni habari kutoka huko Arusha. Makusanyo ya mapato ya vunja rekodi Zanzibar, ni habari nzuri hii kutoka huko Zanzibar ikisema mfumo wa kukusanya mapato wa kielektroniki ERCS umeonyesha mafanikio makubwa kwa miezi mitatu ya mwanzo ya Julai, Agosti na Septemba mwaka huu. Ni habari njema hiyo kutoka huko visiwani Zanzibar. Watano wafariki kwa ajali ya gari kwa ajali huko Mwanza, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Wasambaza uongo BAKWATA kukiona, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari picha hapa ikimuonesha Rais John Magufuli akizungumza na waumini kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa kuu la Mtakatifu Paul la Msalaba la Jimbo Katoliki la Dodoma hiyo jana. Ni habari picha hii kipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania kuna habari ikisema Mangula arudishwa, ni habari ikipamba habari picha ya mzee huu na maneno mbalimbali yakipamba ya kumueleza vipindi mbalimbali ambavyo ametumikia nafasi katika Chama cha Mapinduzi CCM, akizungumziwa Philip Mangula. Ushahidi wa flashi Ya Nasari Lema watupwa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. ACT Wazalendo yasusia uchaguzi wa marudio ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa NEC TV, basi natumai utafuatilia kwa undani kabisa kutoka hapa NEC TV ili uweze kupata ufafanuzi na mambo mbalimbali yanajiri kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikiwemo hili la kususia kwa vyama vya siasa na kuelekea uchaguzi mdogo wa majimbo matatu pamoja na kata sita unaoendelea katika maandalizi ya uteuzi. Hili ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru leo limetoka kivingine kabisa, toleo maalum mkutano mkuu wa CCM likipamba na habari mbalimbali ikizungumzia mkutano huo mkuu wa CCM ambao unatarajia kumpitisha au kumchagua mwenyekiti mpya wa chama hicho, mwelekeo mpya wa CCM, na kuna makala mbalimbali zimepamba gazeti hili. Gazeti hili kwa siku ya leo kurasa zote zimepamba na makala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huo wa mwenyekiti wa CCM pamoja na makamu mwenyekiti huku bara na kule Zanzibar. Katika upande wa gazeti la The Citizen, kwa upande wa magazeti ya Kiingereza ndilo naloanza nalo kwa sasa, likiandikwa katika ukurasa wake wa kwanza ikisema sera kuhusiana na viwango vya riba inakuja, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na Benki Kuu ya Tanzania inasema sera hiyo itawekwa hadharani ifikapo Machi mwakani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen. Watalii wa Kichina wanaongoza hapa nchini Tanzania, na ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na habari mbalimbali zimepamba katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen ile pembeni. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily News, katika ukurasa huo kuna habari kiongoza akizungumzia mtanange au tunaweza kuita mtifuano wa kumtafuta spika wa bunge la Afrika Mashariki unazungumziwa hapa, na wametajwa wale wanaotafuta nafasi hiyo. Vile vile kuna habari mbalimbali na ikiwepo ile habari watu watano pamoja na 10 wamefariki, ikiwemo 13 waliojeruhiwa katika ajali huko Mwanza kama tulivyoona katika magazeti yaliyopita. Hili ni gazeti la Daily News. Nilimalizia kwa upande wa habari za ukurasa za mbele. Katika upande wa gazeti la The Guardian, katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari nzito kabisa hapa, na nyingine ikisema upandikizaji figo wafanikiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni habari njema kabisa ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikizungumzia ile sekta ya ambayo NSSF wanakwenda kuwekeza mkonge ya kilimo cha mkonge huko katika jiji la Tanga. Ni habari njema kutoka huko Tanga, na inasemekana kwamba ajira nyingi zinaweza kupatikana kuhusiana na uwekezaji huu ambao NSSF inategemea kuwekeza katika sekta hiyo ya kilimo cha mkonge. Hili ni gazeti la The Guardian na nihitimishe nalo kwa upande wa habari za kurasa za mbele. Tuende katika kurasa za mwisho za magazeti haya, ambapo kurasa za mwisho zinaandika habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi kuna habari ikisema mashujaa Zanzibar Heroes wafia kwenye matuta. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho ikitoka huko Nairobi nchini Kenya, ikisema timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes imekufa kiume kwa kufungwa kwenye mikwaju ya penalty katika fainali ya kombe la Challenge dhidi ya Kenya Harambee Stars. Kwa kweli Zanzibar Heroes wanapaswa kupewa pongezi kubwa na nzito kutokana na hatua hiyo waliofikia katika michuano hiyo ya Challenge. Usajili Simba Yanga kimataifa wachambuliwa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, na kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Zanzibar Heroes wakishangilia moja mabao yake kwa staili ya kusujudu, yani kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuweka kipaji cha uso chini. Ni habari ikiandikwa katika habari picha ikiwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, habari kiongozi ikisema striker Mrundi aituliza Simba, ni Nahimana aliyetesa mabeki michuano ya Challenge akiwa na Burundi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Zanzibar Heroes haikuwa riski kan kuongoza mshahara Juve. Ni habari kitoka huko katika jiji la Juventus. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe kuna habari mbalimbali mtazamaji, na habari picha ikionyesha mabingwa wa Michuano ya klabu bingwa dunia Real Madrid wakisherekea ubingwa wao. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, katika ukurasa huo kuna habari ikisema penalty za nyima raha Zanzibar na Lipuli kumwekea pingamizi Asante Kwasi TFF. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huo wa mwisho, na kuna habari picha ikimwonyesha mchezaji wa Harambee Stars Kina Yangi ya Ivoni akiwania mpira na Suleiman Kasimu wa Zanzibar wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Challenge mjini Machakos huko nchini Kenya. Kwa upande wa gazeti la Mtanzania kwa ukurasa wa mwisho kuna habari inasema Zanzibar Heroes wabishi waipa Kenya ubingwa kwa matuta. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania. Yanga Polisi Tanzania hakuna mwamba, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo wa mwisho. Resi amkuna Don Jazi ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania. Kwa upande wa gazeti la Uhuru kuna katika ukurasa wa mwisho kama nilivyokuambia mtazamaji wa NEC TV, gazeti hili katika ukurasa wake wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho umezungumzia mkutano mkuu wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi CCM. Basi kufikia hapa mtazamaji wa NEC TV, ni kualike katika kutazama vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC TV, na katika kipindi hiki mtazamaji hupaswi kukosa hata siku moja kuweza kufuatilia nini kimeandikwa katika NEC Online TV, kwa sababu mambo mengi yanakuja na mambo mengi yanatolewa kutoka hapa NEC TV kuzungumzia uchaguzi mdogo na mambo mbalimbali ambako Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahitaji kuyafafanua kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi. Mimi naitwa Hussein Makame, nikuage kutoka hapa studio. Kwa heri.